Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein, na kama unavyojua mimi naangalia maisha yote ya wanawake na biashara na mambo yote ambayo wao wanayafanya. Na leo katika Kidani tunamwangalia mwanamke ambaye yeye alianzia kwenye biashara za mitumba, lakini biashara hizo zikamnyanyua na mpaka kufanikiwa katika maisha yake. Ni nani huyu na alianzia wapi na anafanya nini? Tafadhali endelea kubaki hapo hapo, utakuja kumsikia. Na mtazamaji wa Kidani, tayari niko hapa na dada Jamila ambaye yeye atatuelezea historia yake kwa urefu zaidi. Alifanya nini, anafanya nini na ana mpango wa kufanya nini kuhakikisha kwamba anakuwa mwanamke kinara na mwanamke wa mfano katika jamii yetu. Habari yako dada Jamila? Za kwako?
Nzuri, nzuri.
Za siku?
Salama.
Watazamaji wa Kidani wangependa kujua kwa nini leo Kidani kimekuja kukutembelea.
Okay, kwa mimi hapa nahisi kwa sababu ni mfano bora wa kuigwa kwa wanawake wenzangu kutokea nilipoanza na mpaka sasa nilipofikia. Yeah.
Tuhadithie kidogo, ulianzia wapi na hapa uko wapi?
Kiufupi mimi nilianzia nyumbani. Nilikuwa vile nikiachiwa hela ya kula na bana matumizi mpaka ilipofika kama 30,000 nikawa naenda Kariakoo nachukua mabegi ya mitumba nakopesha mitaani.
Uko unalisha watoto dagaa na
Nilikuwa sina mtoto, nilikuwa tu mimi na mume wangu ya.
wewe mwenyewe? Okay. Kwa hiyo unajibana mwenyewe.
Nilikuwa najibana mwenyewe kwa sababu nilikuwa nashinda peke yangu. Kwa hiyo ile hela ya kula nilikuwa napika sana sana mchana au cha mchana mpaka cha jioni, ili ile hela ya asubuhi mpaka mchana nafanyaje, naibana. Sababu tulikuwa watu wawili, kwa hiyo chakula kinakuwa kidogo, mimi najimaintain. Kwa hiyo nilipopata mtaji kama 50,000 hivi, nikaenda Kariakoo. Nikaenda nikanunua mapochi, nikaanza kutembea nyumba hadi nyumba. Kwa hiyo vile ninavyokopesha nilikuwa nawalazimisha, sio tu namwambia kopa, naambia chukua bwana, chukua, alafu mimi kila siku napitia 1,000. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ukienda baada ya mwezi tutaanza kusumbuana, ila 1,000 haipigi mtu chenga. Kwa hiyo nilikuwa naenda kila nyumba namwambia leo naenda na kidaftari changu. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa na uhakika labda kukusanya yale mabegi 5 au 4 hivyo, 5,000, 4,000. Kwa hiyo kwa mwezi najikuta kabisa nina faida ya kutosha. Nikaingia kwenye madera, baada ya hapo nikapata mtaji. Nikaingia Kariakoo mtaa Pemba. Nilipofika pale nikatengenezesha meza. Kipindi hicho ilikuwa bado wajasiriamali sio wengi, na mimi nilikuwa mwanamke wa kwanza. Kwa pale Kariakoo wananijua kama Mazurizuri. Hilo jina walinipa kwa sababu ya kupiga debe. Mimi nilikuwa napiga debe mwenyewe. Nilienda nikawa nanunua mabalo ya mitumba, nguo za watoto na mwaga, naanza kupiga debe. 1,000 moja, 2,000 mbili, Mazurizuri. Sasa ile kitendo cha mimi kupenda kusema Mazurizuri, Mazurizuri, watu wakawa wameniita Mazurizuri.
Mazuri. Mazuri zuri kwa maana ya
Mimi mwenyewe nilikuwa naongelea, yani nikipiga debe Mazurizuri, Mazurizuri, saa watu wakiwa wanajaa vile, nasimama juu ya meza nasema Mazurizuri.
vitu vizuri vizuri.
Kwa hiyo watu wa pale wakawa wananiita Mazurizuri kwa sababu ya hivyo. Baada ya kwenda hapo, mtumba ni kamari. Kuna kupanda, kuna siku unapata mzigo mzuri, kuna siku upati. Hasa ilienda mpaka mtaji ukawa umeshuka kidogo, ikabidi sasa nikaanze kutafuta nanili line hizi za mambo ya hela.
Kwa nini hapo umezungumzia kwamba nini mtumba ni kamari? Unafikiri kwa nini huwa inatokea hivyo?
Kwa sababu hakuna mtu anayejua kinachopakiwa ndani. Hata wale wanaoleta mabalo sio kwamba wanajua, hapana, wenyewe tayari wanakuwa wameshafungiwa, wanaletewa huku. Wanaopanga ni kule kule nje. Kwa hiyo mzigo ukishafika huku inakuwa ndo kama hivyo. Wewe unachoenda kuangalia ni rangi hivyo, na uruhusiwi kufungua kwa sababu ukifungua kila mtu atafungua, hamna hata mzigo mbaya.
Okay.
Yeah, ndio maana nimesema hivyo.
Sawa sawa.
Tulivyoenda nikapata zile line, nikawa nasajili line huku nafanya hiyo miamala, nimemaliza kufanya miamala, nikapata tena mtaji. Baada ya kupata mtaji nikaenda nikapata handkerchief. Nikaenda kupata mzigo wa handkerchief. Sasa ule mzigo wa handkerchief nikawa yani wateja wanakuja shilingi 1,000 moja hivyo hivyo, napiga debe. Unaenda tena siku nyingine unapata lonya. Sisi kwa kule tunaita lonya, ehe. Baada ya kupata lonya nikasema yani nahitaji nanili biashara ya ziada. Nikawa na kipindi hicho walikuwa wachomi mishikaki Kariakoo. Mimi nikanunua jiko nikaweka, nikawa naenda nanunua Kilo moja nachanganya mwenyewe pale pale nachoma mchana. Kwa hiyo wale wapita njia nauzia 500 500 mshikaki. Nikawa naenda wapi hapa panaitwa wanapo soko hili kubwa Mabibo. Nachukua ndizi na kaanga pale au nazichoma. Kwa hiyo watu wengine wanapenda vitu fresh kuliko wanakula hapo hapo, unapata hela. Kwa siku nilikuwa napata kama faida 10,000. Hata ile 10,000 nilikuwa naichezea mchezo. Nikija kupokea napokea 600,000, 700,000. Kwa hiyo ndio ikawa imenipeleka hivyo
Kwenye kuongeza mtaji wako zaidi.
kwenye kuongeza mtaji.
Nani alikuwa anakusaidia kwenye hiyo mizunguko? Kwa sababu nakuona kila mahali, yani kwenye mtumba, alafu unabidi uende soko.
Niliajiri vijana wa kunisaidia kupiga debe, wengine ndio hivyo kwa ajili ya kuwatuma tuma, nenda huku nenda kule, kwa sababu kila kitu lazima usimamie mwenyewe. Nilipoajiri mmoja kazi yake kunipigia debe, mimi nakaa na kipochi. Na mimi ndio wateja wakija na hama. Yaani nilikuwa ni mtu wa kuhama kwa sababu sehemu yangu ya kuweka mishikaki ilikuwa hapa, sehemu ya mitumba pembeni. Kwa hiyo mimi nikiona kwenye mishikaki wengi naenda huko huko. Nikitoka hapo naenda kwenye mitumba. Sasa nimeenda hivyo mpaka pale tukapata wito wa rais kwamba ruksa kufanya biashara. Ndio nikaenda kuwahi ule upande wa Msimbazi pale. Nikatafuta lifriji libovu, nikaweka kwa nyuma, nikawa napakia maji ya kandolo, naweka na mabarafu na wauzia shilingi 100 100. Kwa hiyo huku kwenye mishikaki nikamwacha mtu. Akawa yeye kazi yake ni kuchoma mishikaki na kuwapa watu, yani kuwauzia watu. Jioni tunalipana 5,000 kwa siku. Na kwenye mitumba nikamweka mtu, mimi nikasimama nyuma kwenye maji. Nikawa nimeweka maji ya kawaida, maji ya kandolo, soda, vitu kama hivyo, ila kwenye lifriji. Kwa hiyo baada ya kufanya fanya hivyo, kuna wadada ndo wakawa wamepita, wakawa wamenielekeza jinsi ya kufanya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Wakaambia unachelewa kwa sababu kuna watu nilikuwa nawauzia kwa jumla scarf. Wakawa na nanili wanauza nchi za nje wapi, ndio wakawa wananiambia wewe unauzia 1000 moja, wenzio wanaenda kuuza 10,000, unalala. Basi yule dada akawa amenielekeza jinsi ya kunanilia kujitangaza. Katika kujitangaza nilipata changamoto. Unawafuata watu. Sasa yule dada kwa sababu alikuwa ni maarufu anajuana na watu, akawa ananiblokia kwamba wasinitangaze.
Dada yupi sasa alikuja kukwambia mwanzoni au yupi?
Kuna mdada ambaye nilikuwa namuuzia jumla.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Sasa wale wakawa wamenielekeza sehemu zingine. Ndio kuna page sijui inaita Mtumbua Majipu, huyo kaka ndo akawa ananitangaza, nikaanza kupata wateja wa mikoani. Nikafungua balo moja. Sasa baada ya kufungua ile, kwa sababu ile balo nilikuwa napata hasara au faida. Na faida unaweza kupata 20,000, 30,000. Ila baada ya kutumia mtandao wa kijamii nikashangaa nimepata mara mbili ya ile balo. Sasa nikasema kumbe mtandao wa kijamii una faida. Ikabidi sasa niache nini mishikaki kwa sababu moto. Alafu unaangalia saa zingine unakuta watu yeye mwenyewe yule anayechoma anakula, alafu anakuambia vitu vingine. Nikasema subiri niache hiyo sehemu, nitakuwa nachukua mali kweli, naenda nakaa napiga picha. Sasa katika kufanya fanya hivyo nikajikuta ndani ya wiki kutoka balo moja nimeingia balo 5. Kule store unalipa 1000 moja kulaza mzigo. Ndani ya mwezi na balo 20, 30. Sasa nikajikuta kwa siku nalipa mabalo yani 30,000, bado ile mizigo ya kawaida, bado vijana. Nikasema natakiwa nitafute nini? Store. Sasa kwenye mihangaiko hangaiko nikawa natafuta store, nikaja nikapata pale Magomeni, nikapata sehemu ambayo nikapata kama frame kwa nyuma ndo kuna nini? Kuna kama store. Nikaweka mizigo yangu, nikawa nafungulia pale Magomeni napeleka kule. Hasa kwenye kufungua mara nyingi unakuwa umekaa chini. Hasa mitumba huwa ina chemical ambao wanapuliziaga ili nguo zisiharibike. Sasa vile kwenye kukaa chini unafungua vumbi nini, ikawa imeathiri ngozi yangu ya miguu. Nikawa najikuna mpaka inatoka kama unga. Si unajua vile mtu ehe. Sasa ile kwenye kutoka kwenye unga unaenda hospitali wanakupa dawa wapi? Alafu ndo nilikuwa na mtoto mdogo nanyonyesha. Ilifikia hatua sasa mume wangu wewe mwenyewe anabidi amchukue mtoto wajitenge, kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba ule ugonjwa unaweza ukafanyaje ukamwambukiza mtu ya. Baada hapo nikamwambia bora niende nyumbani. Ila kabla ya kwenda nyumbani tulienda hospitali. Hospitali wakasema hizi ni dalili za kansa ya ngozi. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda hadi nyumbani. Kufika nyumbani Kigoma, mamangu ndo akachukua mawese akawa ananipaka. Watu wengi hawajuagi kwamba mawese ni dawa, ila ni dawa moja kubwa sana. Akawa ananipaka, baada ya siku 3 tunaona ule unga umefanyaje?
Umepungua, uliisha kabisa, nikabaki na alama tu, alama kama nyeusi nyeusi za mwishoni. Nikamwambia mamangu watu ni wengi waathirika. Akawa amechukua hayo mawese na mise akawa amechanganya. Baada ya kuchanganya akayapika pika, yeye mwenyewe anajua. Ufundi mwingine tunauweka nyuma. Basi akaniambia chukua hili dumu moja, kajaribu, kwa sababu yeye mwenyewe ananijuaga mimi ni mtundu mtundu. Nikaja moja kwa moja mpaka pale Kariakoo. Nilikuwa na meza yangu ikawa nimepanga vizuri, nikanunua vichupa nikajaza. Nikaanza kuambia watu nunueni haya mafuta ni mazuri sana. Yanasaidia kila ngozi. Of course hadi mtu kama ni albino hivi yanasaidia mno. Kwa hiyo tukawa nauza. Kuna mama wa pembeni akaniambia, Jamila, mimi nakuona mbali sana. Yaani nakuona sio wa hapa. Yaani wewe unafika mbali sio muda. Tukakaa kaa pale. Nikawa nimetoka sasa, nikasema nikae tena Kariakoo, bora nikae store. Kule Kariakoo nikaacha sasa vijana watatu. Ikabidi nirudi wapi? Magomeni. Na
Na kule wale vijana ukiwapa mzigo unakuwa unahesabu ama una
yani kuhesabu skafu ni ngumu.
maana umesema ni kama kamari, kwa hiyo unaweza mzigo ukawa mbaya afu watu wakakuibia.
Kuhesabu waga ni vigumu.
Okay.
Labda tuseme tu hivyo. Kwa mtu ambaye anahesabu ni bahili bahili wa hatari. Yaani kwenye mtumba usiogope kuibiwa. Ipo hivyo biashara yoyote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya, nikifungua mzigo wangu Magomeni pale na soti zile nzuri ambazo mimi najua nikizipiga picha hizi zinatoka. Alafu yule lonya lonya napeleka kule. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakifanya nirudishe hela yangu faida kidogo ili nifungue mzigo mwingine, ndio nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo Magomeni wateja wakawa wananifuata hadi Magomeni, wale wanaotaka mali kweli. Wanakuja wana pointi pale mzigo ule, nawaambia vijana wanakuja kuchukua. Kwa hiyo nikaajiri mtu mwingine wapi? Magomeni kwa ajili ya hiyo kazi. Tulivyoona sasa kazi inazidi Magomeni, ikabidi tuongeze vijana wakawa wawili kwa ajili ya kutengeneza mafuta nini sabuni. Nikaenda SIDO kusomea kupitia hivyo hivyo mtumba. Baada ya kusomea nikarudi.
Hayo mafuta mama aliendelea kusafirishia kuleta huko.
Ananisafirishia mpaka kesho.
Okay.
Kwa hiyo vile alivyokuwa ananisafirishia mimi nilikuwa nakazana kuhangaika na package. Kwa hiyo nikahangaika na package, nikahangaika na vitu vingi. Nikawa nimetengeneza, ikabidi sasa wale wao wanashughulika na mambo ya sabuni na mafuta, mimi nashughulika na mitumba. Nikaingia kwenye biashara ya night dress. Watu wakawa wanajaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Nikawa nimetoa nanili lonya hivyo hivyo tunapeleka. Lonya hivyo hivyo mpaka mizigo ilivyokuwa inaisha sasa. Nikasema sasa mtumba utakuja kuniua. Kwa sababu unakuta unakohoa. Kuna muda unakohoa hata ufanye nini. Hata dawa haisikii mpaka unywe maziwa kila siku. Sasa kwa watu wengine wavivu wa kufanya hivyo. Nikasema hii kitu itakuja kutuua. Sasa sehemu ni ndogo. Ndio nikasema subiri tufanye kitu kingine. Nikamwambia basi bora mitumba tufungulie kule kule, alafu huku tuendelee na mafuta na sabuni. Of course sabuni na mafuta ndio vikaja vikawa vikubwa baada ya SIDO kututambulisha Sabasaba, watu wakawa wameanza kutujua, tumeendelea, tumeendelea, ikabidi sasa tuanze kuajiri watu. Kule tunaajiri watu kwa ajili ya kututengenezea mafuta, kwa sababu mamangu sio kwamba eti ni kijana ndo anaenda uzeeni, kwa hiyo lazima awe na vijana kule wa kumsaidia. Kwa hiyo nikisema nahitaji madumu 10, 20, ilifikia hatua hadi ya madumu 50 naletewa. Nafanya packaging mwenyewe kila kitu. Tukaenda tukaitambulisha TBS, Mungu akatujalia ikapita. Tukawa tumeendelea hivyo hivyo mpaka ilipofikia sasa ndo tukaanza biashara za wax nini, ndo nikasema sasa yes, yeah.
Biashara za urembo sasa kwa ujumla wake. Okay.
Ndo nikasema bora nifungue saluni kwa ajili ya hivyo, yeah.
Kwa ujumla una kama watu wangapi ambao umewaajiri mpaka hivi sasa?
Nahisi kama 10 hivi kwa haraka haraka, maana yeah, 10, 11 hivyo.
Katika biashara zote ambazo umefanya, unafikiri ni wapi, ni mahali gani ambapo wanawake wengine wanashindwa kutoka kunyanyuka kama ambavyo umenyanyuka, umeanza chini mpaka juu? Kama andazi tu.
Kwangu mimi nahisi ni kujiongeza. Wanawake wengi wapenzi kujiongeza. Alafu naweza nikasema ni kipaji Mungu anaweza akawa amekujalia. Sio wote wako hivyo. Kwa sababu ile akili ya kujiongeza ni Mungu pekee ndo anaweza akakujalia. Na kingine tunawahi kuridhika wanawake. Labda naweza nikasema hicho, na mimi sikulelewa na rizika. Mpaka leo siriziki, yani mimi natamani zaidi na zaidi ya.
Katika biashara zote ambazo umefanya, mtu mwingine anaweza akasema amenufaika nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinaonekana kwamba hili ni zao la biashara na mihangaiko yote ambayo Jamila amefanya?
Kwa watu wanaonijua mimi, they are proud. Kiufupi nime-inspire wanawake wengi sana. Sana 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 na zaidi ya sana. Kama kupitia hizi biashara tumejenga, tumeweza kupata usafiri wetu, tumeweza kuendesha maisha yetu, tumeajiri watu ambao pia wameoa, wanaendesha maisha yao, wengine wamepanga, wana vitu vyao, yani hivyo. Yeah.
Na kwa namna gani sasa umejizungumzia wewe, lakini kuna mahali nimesikia tu sehemu kidogo mume wako akikusupport katika kulea mtoto. Ni kwa namna gani alikusupport kuanzia chini mpaka juu?
Labda nikwambie kitu kwenye biashara, tusitegemee wanaume kutusupport. Ni watu wa kwanza kutuvunja moyo. Wenyewe wanakuangalia pale ulipopata, ulipofanyikiwa, ndo wanasema ya mke wangu jembe. Iko hivyo. Yaani mimi huwa napenda kuongea ukweli. Kipindi nafanya scarf au mtumba, alikuwa anaona aibu sana. Sasa alikuwa akija, alafu akijiangalia, yeye anasema mimi huwezi kukaa hapo. Naambia mimi naweza. Siwezi kuajiriwa. Mimi nishazoea mambo haya ya kujihangaikia. Hata kipindi ninauza mapochi alikuwa hataki. Akikuta hela anaikomba yote anakula, ili mradi tu nikae nyumbani. Hapendi. Ila baada ya kuendelea kuendelea, yeye mwenyewe akawa anaona mke wangu anaenda mbali. Hata akipata kwenye shida, matatizo, nakuwa mtu wa kwanza kumtatulia. Ndio akaona kweli ni mwache yani. Mpaka inafikia hatua sasa hivi nikilala ananiamsha, amka kazini. Kwa ila kwa mwanzo ananiambia kaa nyumbani. Unaenda kazini ya nini? Kwani huli, huvai, kila kitu unacho. Sasa kinachokuhangaisha kwenda ni nini? Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa ananidiscourage. Hata kwenye mafuta ilifikia hatua mfanyakazi mwenzie alinunua mafuta Morogoro. Sasa anashangaa yule, kwa sababu alikuwa na mtoto wa albinism. Alivyonunua akawa anayatafuta. Kwa sababu sisi wajasiriamali hatujatambaa kwenye maduka, kwa hiyo kutupata inakuwa vigumu. Hasa kwenye biashara wakati wako kazini sasa. Ofisini ndo yule mtu akatoa ile chupa, namtafuta, natafuta haya mafuta. Yeye kakaa anayaangalia. Unayatafuta ya nini? Akamwambia mimi nayatafuta, namsaidia sana mwanangu, ngozi yake ni albino, uwaga wana asili ya vidonda. Haya yana antioxidant wanaita sijui, yanazuia UV rays na kufanya ngozi ikae sawa na kutengeneza joto. Kwa hiyo albinism wengi hawana joto, ngozi yao haitengenezi joto, inakuwa kavu, ndo maana. So alivyoambiwa hivyo akasema mbona huyu anaitengeneza ni mke wangu. Yule mama akawa amekataa. Amwambia hapana, haya nimeyanunua Morogoro. Akamwambia hapana, haya mimi ni mke wangu, taja hiyo namba kwenye chupa. Kutaja ndo anamuonyeshea. Akaja akamwambia mimi nitakupa 50,000 ukiniletea haya 10. Yeye alinunua kule 8,000, akamwambia haya mimi mke wangu anauza 5,000 5,000. Kwa hiyo kumpelekea pale, kuanzia hapo ndo akaamini, ila hata nyumbani alikuwa hataki kuyapaka. Anakwambia kitu gani hicho unaniletea? Yeah.
Okay, that's nice. Lakini kwa sasa hivi of course anakupa moyo.
Ananipa moyo, ananisupport. Yaani ni mtu wa kwanza ambaye halali. Inafikia hatua hata kitu kikiharibika anaumia yeye kuliko hata mimi. Saa zingine mimi ndio namwambia relax, hivi vitu vya kawaida.
Vya kawaida.
Yeah.
Watu wengi wanafikiri biashara ni nyepesi. Hebu tuhadithie changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo katika kufanya kwako biashara. Maana mwingine anaweza kusema kumbe ni rahisi kiasi hicho.
It's not easy kwa sababu unaweza ukamwamini mtu to the maximum afu akakuangusha. Sometimes unaona wale wale wateja wanaokuja wale wale ndio wanaokugeuka. Yaani vitu kama hivyo. Na njia unazopita bila hela huwezi. Yaani kama hauna hauna tu. Unaweza ukawa unaona alipopita huyu kumbe ni rahisi. Sio rahisi kama wanavyokuwa wanafikiria. Changamoto zipo ila wanatakiwa tu wasi give up. Changamoto ni nyingi mno, kuanzia kwenye kujitangaza, kuanzia kwenye malighafi. Sometimes unaambiwa malighafi hamna, na wewe unahitaji wateja wako wa nini wavipate. Kwa hiyo kila kitu ni hela. Saa zingine hao hao wafanyakazi, yeah.
Wafanyakazi wanafanyaje?
Wafanyakazi unacheka nao, ila ukitoka tu hapo wana discuss jinsi gani ya kukuangusha. Unajua yani trust yourself, usimwamini mtu yoyote. Yani ukitaka kwenda mbele uende wewe kama wewe, hangaika wewe kama wewe, ila usiangalie kwa sababu huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Ni wapi unakumbuka paliwahi kukuyumbisha, yani Katika kitu ambacho uliwahi kufanya, yani katika biashara zote unazofanya, kwamba hii changamoto hii I say ilikuwa ni hatari.
Nakumbuka ilikuwa kwenye scarf, nilimuonyesha ndugu yangu duka. Baada ya kumuonyesha ndugu yangu duka, afu nafasi yangu mimi ni hapa na yeye ni hapa. Kwa hiyo ilichokifanya alienda kuchukua na yeye scarf akaweka the same place, ambapo mimi nikawa nikihangaika na wateja nawaita na kule. Sasa sikupata ile nanili, tulifikia hatua tukashikana kabisa, yani tunapigana. Tulipelekana polisi, tukapelekana, yani ilikuwa mambo mia kidogo. Ilinichukua like a month ndio nikaja kugundua kwamba adui yako usimpe credit. Pambana naye hivyo hivyo, yeye anauza na wewe unauza. Niliacha ile kumuongelea, niliacha nini, nikajitoa pale, nikasema nifanye hivi. Yani tafuta strategies za kumavoid, japokuwa yuko pale pale. Ila nilifanya hivyo na ndio nikafanikiwa, ila sitakaa nisahau kwenye maisha yangu kwa sababu ni kitu ambacho nilihisi itani drop kwa kipindi kile, ndio nilikuwa nategemea scarf, yeah.
Okay. Lakini endelea kuuza pale pale na wewe ukaendelea kuuza pale pale.
Yeah, niliendelea kuuza pale pale. Sababu ya mimi kufanikiwa ni kwamba niliacha ile, unajua moyo unakuwa unakuuma na kupelekea yani ufanye kitu. Alafu unajua wengine ni Waswahili, kwa hiyo anakuwa anaongea yani usichukue huko, sijui ni mbaya, sijui nini, unaelewa? Sio kwamba mtu ajivutie upande wake kwamba karibu hivi, hapana. Na kwenye debe kuna maneno ya shombo, ukipita pale Kariakoo utayasikia. Sasa ile ilikuwa inaniuma, ilifikia hatua mpaka tunaenda kwenye ofisi na unakuta saa zingine watu wanahonga ofisini, we una say, unajua ile. Sasa ilifikia hatua mimi kama mimi ikasema what will I do? Nilimuomba tu Mwenyezi Mungu anipe ile moyo wa subra. Nikawa yani nikifungua sijali kama wataongea hawaongei, vijana wangu nawaambia piga debe, wanapiga na mimi napiga. Mungu alikuwa anatujalia hivyo. Simuongelei sehemu, sijui eti ile niseme niende nikamwattack, hata mpaka alijikuta yeye mwenyewe ana stop, akabadilisha biashara, ila mi bado nikawa nimeendelea mpaka kesho.
Okay. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kigumu sana yeah, of course kwa mtu wa karibu.
Yeah.
Watu wengi, wanawake wengi pia wanajiingiza katika let's say mikopo, especially wafanyabiashara, unakuta unakopa hapa, kama umesema kuna michezo, kuna nini. Wewe pia unajihusisha katika mikopo?
Hapana, sijawahi kukopa kwenye maisha yangu. Kwanza naogopa. Naogopa, naogopa, naogopa. Ndio maana yani nasema naridhika na ninacho kipata. Alafu labda niseme kuna kipindi tuliitwa wajasiriamali kule kule Kariakoo tufungue ile Chap Chap account, tukafanya hivyo, na hisi hiyo ni moja ya njia iliyonisaidia kwamba tulipewa elimu tusile faida tuweke. Kwa hiyo mimi hata nilikuwa nikipata 10,000 naweka, na mpaka kesho ndio niko hivyo hivyo, chochote nitachokipata kwa siku lazima niweke, ndio niko hivyo. Kwa hiyo silagi, na hata biashara zangu natumia zile zile hela zangu ninazohifadhi ndo nafungua kitu kingine. Kama najijua sina uwezo nacho, bora ni fight mpaka nikipate, ila sio eti niende sehemu nikakope, naogopa.
Ukakopa. Kwa hiyo hujawahi kukopa?
Hapana.
Vikoba nini?
Hapana, sijacheza kikoba wala nini.
Ndio mwanamke wa kwanza namuoja anasema hana kikoba.
Sijawahi, yani sijawahi, na hata mtu aje asimame, sijawahi kikoba, sijawahi chochote. Japokuwa nilianzishaga tu mchezo wa kusaidia wajasiriamali wenzangu ambao tunapambana kwamba kila siku 10,500 na ni lazima uitoe mwisho saa ngapi, na kila mtu anapokea kwenye namba yake, na huo mchezo una miaka 4 mpaka leo, yeah.
Na kila siku anapokea mtu au baada ya muda fulani.
Kila siku mtu anatoka. Kwa hiyo ile kitu pia mi nikipokea ninaekaga tu. Nawekaga tu kwa sababu mimi naweka kwa sababu najikuta ile ndio itakuja kunisaidia nitapodondoka. Ila pia inanisaidia kwenye kusomesha baadhi ya watoto ambao ni wa ndugu wa mama yangu mdogo alifariki, kusaidia mama zangu, bibi zangu, ndugu zangu hivyo, yeah.
Okay. Katikati ulisema kwamba wewe hutaki kabisa swala la kuajiriwa. Uliwahi kuajiriwa mwanzoni na ukaacha?
Yeah. Yes.
Okay, uliajiriwa wapi?
Nishawahi kuajiriwa. Niliajiriwa kwenye kampuni ilikuwa ina deal na building materials. Tulikuwa bosi yuko Dubai, sisi tuko huku. Kweli alinikabidhi kila kitu kama sekretari wake. Unakuwa sasa unakuta changamoto tulizokuwa tunazipata, mshahara una delay. Na huo huo mshahara mama anautolea macho. Unakuta michango sasa ya harusi nini, mambo kibao. Hapo hapo uvae, hapo hapo nauli, hapo hapo kula. Ukiachana na hapo, bosi analalamika hamna hela iliyofanyaje iloingia. Kwa sababu gani? Unakuta sasa yeye ameweka baadhi ya sample.
Kuweka sample, sisi tunahangaika kwenye mabuilding tofauti kutafuta oda. Sasa oda iende Dubai, waship mpaka ifike in 20 days. Na mtu yuko anajenga hawezi kusubiri hizo siku 20, lazima ataenda sehemu ambao mzigo upo. Ukienda kumwambia bosi anakulalamikia kwa nini hivi, haiwezekani, mbona wengine wanapata, umeona? Na kuna siku nakumbuka oda ilikuja, ilivyokuja tukafikisha. Kufikisha kwa muhusika na kuambia sijui imevunjika, hii si oda ninayoitaka. Ilifikia hatua mpaka tuka tunashindwa.
Na mtazamaji wa Kidani, na ni matumaini yangu kwamba unamsikia dada Jamila hapa, safari yake ya maisha yake, biashara alizozifanya, michakato aliyopitia, matatizo, kwa hiyo sio rahisi kiasi hicho. Na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tutakuja kumalizana naye. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado tuko hapa na dada Jamila akituelezea mambo ambayo yeye anayafanya na mafanikio ambayo yeye ameyafanya katika biashara yake. Na dada Jamila hapa, kwa kumalizia, utuambie sasa mikakati ambayo ulionayo katika kukuza biashara yako na kuwasaidia wanawake wengine.
Plani yangu moja kubwa ambayo sasa hivi iko kwenye finishing ni kufungua kiwanda ambacho nitakuwa natoa masomo. Of course masomo sio bure. Itakuwa 100,000 kwa wiki. Nitafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni aina tofauti. Yaani na jinsi ya kujipromote, jinsi ya kujibrand mpaka kufikia hatua atapofikia. Ya, nitatengeneza sabuni, mafuta, everything. Kiwanda kitakuwepo Kibaha pale picha ya ndege. Ya, sasa hivi tuko kwenye finishing, tunasubiri tu maji yafike.
Unawaambia nini sasa wanawake wengine ambao wangetamani kunyanyuka hapo walipo, wangetamani kufanya chochote, biashara ya aina yoyote, nini ambacho ungependa kuwashauri?
Kwa mimi hapa huwa mara nyingi napenda kuambia usisubiri kupata mtaji mkubwa. Una uwezo wa kujimiki. Mimi naamini wanawake ni wachumi sana kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kama uko nyumbani hela unayoipata, ana uwezo wa kuchukua kaenda kaiweka kwenye kikoba. Ila ile ile ana uwezo wa kuiset nyumbani akaiweka na akafunga tu macho kwamba nisiwe naiona. Ndani ya siku kadhaa akipata anaenda anachukua labda madera, kuna viatu. Sasa hivi unajua biashara ni nyingi. Akiingia Kariakoo akosi viatu, akosi vichupi, akosi vinini, anaenda anakopesha. Unajua kwenye kukopesha wasitegemee kukopesha kwa mwezi au kwa wiki. Kuchukua hela kila siku 1000, hiyo mimi naamini hakuna mtu ambaye ataikosa. Na wengi watakopa kwa sababu wanajua kumbe buku tu kwa siku haina shida. Na ndio maana unaona hata hawa Waha wanauza vyombo kupitia hiyo hiyo buku buku na wanafanikiwa. Mimi nimeshalifanya hilo na ndio maana ninaweza kuwashauri kwamba wakafanye hicho. Wachukue madera, mitandio, afu kipindi hichi tunachoelekea cha Ramadhani ni kipindi kizuri cha kuuza mitandio, baibui, madera, apeleke tu sehemu tofauti, unakuwa unamkopesha hata kama ukisema ni 20,000 kila siku napitia buku. Mtu kama amelipenda analichukua, kila siku atakupa nini? 1000. Kupitia ile ile 1000 wewe tu na daftari yake. Kama akiwa na vitu 10 inamaanisha kwa siku atakusanya 10,000. Umeona? Na kupitia hiyo 10,000 inamaanisha bidhaa moja atakuwa kasharudisha hela. Itafikia hatua atabakia tu na faida, faida asili aihifadhi, akachukue mzigo mkubwa zaidi. Itafikia hatua atataka kufungua duka au atataka kuendelea hiyo biashara, ila atajiendeleza yeye mwenyewe, ataweza kusomesha watoto, kula na vitu vingine kama hivyo ya.
Okay. Nikushukuru sana kwa muda wako na natumaini kwamba wapo ambao wanawake wamejifunza kupitia kwako.
Asante. Okay.
Na mtazamaji wa Kidani, umeyasikia hayo kutoka kwa dada Jamila na ni matumaini yangu kwamba kuna ambalo umejifunza kutoka kwake. Na kwa sasa tunaenda moja kwa moja katika Kibubu. Katika Kibubu leo tunajadili namna gani ambavyo wewe kama mfanyabiashara unaweza ukaanza kukuza biashara yako ama kupanua biashara yako kutoka biashara hii kwenda biashara nyingine, wakati zote zikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo utamsikiza mtaalamu hapa ambaye yeye atatufundisha zaidi.
Leo nataka kufundisha juu ya habari ya jinsi unavyoweza kuiexpand au kuikuza biashara yako. Katika kukuza biashara yako tunazo njia tatu. Njia ya kwanza tunaita kitaalamu ni diversification. Diversification kwa Kiswahili tunasema ni njia ambayo unaitumia biashara uliyoianzisha kuanzisha biashara nyingine inayoendana na biashara uliyoianzisha. Njia hii ni kwa mfano, Mimi nauza chapati, lakini katika kuuza chapati anakuja mtu mwingine anakuulizia maandazi naweza nikapata wapi? Unaona okay, kumbe watu wanataka maandazi. Mwingine anakuja maandazi naweza nikapata wapi? Chapati na maandazi ni biashara za aina moja. Kwa hiyo unaanzisha biashara nyingine ya kuuza chapati. Though mimi nauza viatu, labda nauza viatu vya kike, lakini wanakuja wanaume wanaulizia viatu. Kwa hiyo naweza nikaanzisha biashara nyingine inayohusisha viatu vya wanaume. Kwa hiyo hii tunaiita kitaalamu ni njia ya kuanzisha biashara nyingine kwa kuanza na ile biashara ya awali. Njia ya pili ambayo unaweza kuitumia katika kukuza biashara inaitwa kitaalamu duplication. Duplication ni kuzalisha. Kuzalisha, unazalisha biashara ile ile unaizalisha sehemu nyingine. Kwa lugha rahisi tunasema unatengeneza matawi au branches. Kwamba mimi leo nina Yemco Vikoba Dar es Salaam, lakini nina Yemco Vikoba Mbagala, nina Yemco Vikoba Bunju, nina Yemco Vikoba Dodoma, nina Yemco Vikoba Mwanza, nina Yemco Vikoba Kigoma, nina Yemco Vikoba Tabora. Kwa hiyo hii ni biashara ya aina moja lakini imezalishwa kwenye maeneo mengine mengine. Kwa hiyo utajikuta kama kwenye tawi moja unapata shilingi 10,000, basi ukiwa na matawi 10 kwa siku utakuwa unapata 100,000. Kwa hiyo ile biashara inakuwa imekuwa imeenea sehemu nyingi na zaidi na zaidi. Lakini njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia katika kupanua biashara ni kuanzisha biashara nyingine ambazo hizi biashara zinaweza zisiwe na mlengo wa sawa na ule uliokuwa unafanya mwanzo, lakini inawezekana kabisa wateja wake wakawa wanakuja kutokana na wale ambao ulikuwa unawahudumia mwanzo. Lakini pili, inawezekana kabisa kati ya hizo biashara unazozifanya ikawa ni moja ya biashara ambazo unazipenda zaidi. Kwa mfano, mimi nafanya Yemco Vikoba, lakini mimi ni mwalimu, nafundisha. Kwa hiyo katika kukuza biashara nikagundua kabisa kwamba naweza nikafanya biashara inayohusiana na elimu. Kwa hiyo nitaenda kufungua shule, nitaanzisha shule, nitaanza kufanya biashara ya shule na nitapata fedha kupitia ile shule. Kwa hiyo kutoka kwenye hii biashara ya kwanza nilio nayo ya vikoba, naanzisha biashara nyingine ya vikoba. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano, sisi tumeanza na biashara labda ya vikoba, lakini baadaye tukaona kabisa wana vikoba wetu wanapata changamoto kwenye masuala ya harusi mbalimbali. Tukaanzisha biashara ya kushuti harusi. Kwa hiyo ni the same platform, yani platform ile ile ya kawaida tulionayo ya kila siku, lakini tumepata mawazo ya kwenda kuanzisha biashara nyingine ambayo itawasaidia wale watu. Njia ya nne ni njia ya malalamiko. Nafikiri wewe ambaye unanitizama nikizungumza malalamiko na kuona nielewa kwamba wewe uko hapa unauza wali. Watu pale wanakuja wananunua wali, wanakula, lakini wakimaliza kula wanauliza maji ya kunywa, una maji hapa ya kunywa? Sasa maji tunayo ya wateja hapa. Sasa hapana, mimi sitaki maji ya wateja. Mimi nataka ya kununua. Basi nenda kanunue hapo jirani. Sasa instead ya kumwambia mtu nenda kanunue hapo jirani, wewe unaweza ukaanzisha tena pale ukaanza kuuza maji. Kwa unaanza kuuza maji, anakuja mtu mwingine anasema mimi nataka soda, sitaki maji. Okay, unaanzisha tena inakuwa soda. Kwa hiyo ilianza wali, inafuata maji, inafuata soda. Watu wale wanaondoka. Lakini wale watu wakiondoka pale wanaweza kabisa wakawa akifika pale mtu anakuuliza eti hauna bodaboda wako karibu hapa tusaidie kutupeleka, kwa sababu wanakuamini wewe. Unasema okay, kumbe hapa watu wakija kula, lakini wakitoka kuna watu ambao wanakuwa na shida na bodaboda. Kwa hiyo hapo hapo unauza wali, unauza maji, unauza juisi, unanunua na bodaboda yako, unamweka mtu hapo nje anabeba watu. So umeexpand kutoka kwenye ile biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo kwa habari ya mtu kuweza kuanzisha biashara moja na kukuza ikawa kubwa, anaweza akatumia hizo njia nne. Nimesema njia ya kwanza kitaalamu inaitwa diversification, kufanya biashara ambayo inaendana na biashara ya mwanzo. Njia ya pili nimesema duplication, kuzalisha biashara ya aina hiyo hiyo maeneo mengine. Njia ya nyingine nimesema juu ya kusikiliza malalamiko ya watu wengine, kwamba wanalalamikia kitu gani, kitu gani wanakipata mbali, then ukakichukua we kile kitu ukakileta pale na watu wakaweza kukichukua kile kitu na kwako ikawa ni biashara. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya njia ambazo nimezifanyia utafiti na nimeona mtu anaweza akazifanya katika kuhakikisha kwamba anaweza kukuza biashara yake na ikawa kubwa zaidi. Kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu afeli kuweza kukuza biashara yake. Kitu cha kwanza kabisa ni vision, ndio kitu cha kwanza. Vision, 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 vision.
Wanawake wengi wanaanzisha biashara lakini hawana vision. Yaani kesho haioni, ni haioni kesho yake. Anaanzisha tu biashara lakini kesho hana. Kwa hiyo kama kesho hana, automatic atauza vitumbua siku zote kwa sababu ye haoni kesho. Amesha amini biashara ni kulipia watoto shule, amesha hisi biashara ni kulipa pango, ni kula na kupeleka watoto hospitali, done. Kwa hiyo wanawake wengi hawana vision, hawana maono makubwa. Vision ni maono, hawana maono makubwa, wana maono madogo, ndio maana wanabaki na vibiashara vidogo miaka yote. Lakini akitokea mwanamke akawa na maono makubwa kwamba nataka nianzishe kupika kacholi, lakini baada ya miaka 5 nataka niwe na hoteli, huyu utajikuta hawezi kubakia na kacholi pale pale. Kitu cha pili ni kukosa maarifa. Huyu ni changamoto ya wanawake wengi. Anaanzisha biashara lakini hajibidiishi kwenda kujifunza. Hana sehemu anaenda kupata semina, hana sehemu anaenda kujifunza. Kwa hiyo kama mwanamke haendi kupata semina mbalimbali, huyu ni mwanamke ambaye atabakia pale pale katika maisha yake. Kitu cha tatu ni kwenda kwenye maonyesho. Wanawake wengi wadogo hawaendi kwenye maonyesho. Na naweza nikasema kwenda kwenye maonyesho na kutembea, kwamba hawa huwezi kukuta ameenda kwenye maonyesho. Watu hata akienda Sabasaba ataenda kununua vitu ataondoka, lakini haendi pale Sabasaba kwenda kujifunza kwamba okay, huyu alianzia wapi, huyu anafanya hichi, kumbe na mimi naweza nikafanya hichi, that's things like that. Lakini pia kwenda kujifunza, wanawake wengi wa biashara ndogo hawatembei kwenda kujifunza. Yaani wamekuwa comfortable na yale maisha yao, hawatembei kwenda kujifunza kwa watu wengine, wamefanya nini, wamefika wapi, walitokea wapi. Hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wengi wanabaki na maisha ya kawaida. Mtu kufanya biashara mpaka akakua na akafanya kwa hela yake inawezekana kabisa kwa asilimia nyingi sana. Mimi na mfano nimeanzisha biashara ya production, it's almost imekuwa na uwekezaji mkubwa sana, lakini sikuwahi kukopa sehemu yoyote. Almost hata milioni 50 inazidi, lakini sikuwahi kukopa sehemu yoyote. Unafanyaje sasa? Kuna kitu kinaitwa reinvesting kwa kitaalamu, au kwa Kiswahili tunasema urudishaji wa mtaji. Kwamba mimi nauza, tuchukulie wewe wa mtumba, nauza mtumba. Lakini ule mtumba utajikuta nikienda kuununua na ununua shilingi 2000 mtumba. Nikienda kuuza nauza 5000. Kama naenda kuuza shilingi 5000, mimi najibana kwamba matumizi yangu yawe shilingi 1000, 2000 ibaki. Kwa kama 2000 ikibaki, kila siku nitakuwa na uwezo wa kupandisha ule mtaji. Kila siku nitakuwa na uwezo wa kupandisha kwa kiwango kile nilichotoka nacho jana. Kwa hiyo kama leo nimenunua bidhaa za shilingi 10,000, nikaenda kuuza, kesho nitanunua bidhaa za shilingi 20,000. Kesho nikinunua bidhaa za shilingi 20,000 nikiuza zikiisha, kesho kutwa nitanunua bidhaa za shilingi 40,000. Kesho kutwa nikinunua tena za 40,000, kesho kutwa tena nitanunua za bidhaa za 80,000. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapanda kwa njia ya kufanya tunasema kurudisha kwenye mtaji. Ni njia ambayo unaweza kufanya biashara na usikope sehemu yoyote na ukaweza kukua. Ijapokuwa tunasema utakuwa kwa level fulani, lakini kuna mahali ukifika lazima ukakope. Yaani hauwezi kukua ukawa mkubwa zaidi bila kukopa. Hamna. Yaani lazima ukafika mahali utakopa. Lakini kwenye kukua hadi kwenye level ile ambayo unasema kabisa biashara yangu imekua, unaweza kabisa. Ni kufanya hii njia kwamba unakuwa na discipline, lakini pia unakuwa na vision kwamba nataka nikue nifike sehemu fulani juu. Kwa hiyo kila hela ninayoipata nairudisha kwenye ile biashara. Kila hela ninayoipata nairudisha kwenye biashara. Kila hela ninayoipata nairudisha kwenye biashara. Kila hela ninayoipata nairudisha. Unakuwa, unakuwa, unakuwa. Nakumbuka wakati tunaanza mradi wa kushuti harusi, unapata harusi ya 1,500,000, wewe una spend 700,000, unabaki na almost kama na wewe 800,000 unabaki nayo. Lakini kule umekodi labda gimbo shilingi 50,000, lakini ile gimbo inauzwa labda 1,000,000. Kwa hiyo ukiweka 700,000 unakuwa umebakiza 300,000. Ukifanya next harusi unapata tena hela ile unakuwa umeshakomboa. Kwa hiyo ni njia ambayo inamfanya mtu aweze kufanya biashara na akuze ile biashara yake bila hata kukopa, inawezekana kabisa. Lakini ukiwa mtu ambaye unafanya biashara, ukishakuwa na mtumba unapata faida labda shilingi 5,000 tufanye. Unapata faida shilingi 5,000, alafu uwekezaji wako labda ni 5,000, alafu wewe unakula 4,500, unabakia na 500, automatic hauwezi kufanya reinvesting. Kujizuia kula ile hela, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na discipline, nidhamu. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwamba nimejidhibiti, sitakula hii fedha ya biashara. Lakini kitu cha pili ambacho ndio kinawezekana kwa watu wengi, nje ya kujidhibiti, wanaweza watu wachache sana sana sana. Na mbona ukikuta mtu anakuambia mimi nimeanza sijapata sehemu yoyote, nimekuwa kwa watu wa design hiyo.
Kama sio 100, tunaweza kusema labda kwenye 20 au 50 unaweza kupata mmoja wanaoweza kujidhibiti. The rest ni njia ya kujiunga kwenye vikundi au kwenye kuweka akiba sehemu nyingine, kwamba zile hela unayoipata unaipeleka labda kwenye vikoba, unainvest, au kama una fixed account unaweka kwenye fixed account ambayo inakuzuia kutoa, unaweka kule. Hiyo ndio njia inaweza kukufanya usiile ile pesa. Tofauti na hivyo inahitaji hekima ya Mungu, lakini njia zinazoweza kukusaidia ni hizo: uwe na fixed account ukajiunge kwenye vikoba, au uwe na discipline, ambayo hii discipline ni wachache sana, kwa sababu haiwezekani wewe uamke asubuhi huna hela ya kula afu ndani kuna hela ya biashara. Ngumu, ngumu sana, ni wachache. Ndio maana nasema inahitaji neema ya Mungu.
Na mtazamaji wa Kidani, kwa leo tunaishia hapa, na ni matumaini yangu kwamba kuna ambalo umejifunza katika story ya dada Jamila, lakini vile vile katika elimu aliyotupa Basanga katika swala zima la biashara. Na huu mwaka ni kuhakikisha kwamba wanawake wote tunatoboa, whether uko kwenye kikoba, kwenye biashara, kwenye nini, hakikisha kwamba tunatoboa, habaki mtu nyuma. Na kupitia Kidani ndiko ambako unapata connection zote. Kwa mawasiliano zaidi endelea kutuma namba, kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako, tuma ujumbe mfupi wa maandishi ama unaweza kunifuata katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kushukuru sana na nikutakia wakati mwema kwa sasa. Kwaheri.